AM Online TV.
Asante sana. Mimi naitwa Mulhat Yusuf Saidi, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar. Sisi kama ZAA tumeamua kushiriki katika maonyesho haya ya 48 ya biashara hapa Dar es Salaam kwa sababu maonyesho haya kwa kweli ni kiungo muhimu kwa taasisi na mashirika ya binafsi pamoja na wajasiriamali pamoja na wananchi mbalimbali na wageni ambao wanakuja kutembelea katika maonyesho haya. Ukumbuke kwamba maonyesho haya ni ya kimataifa na sisi ni taasisi ambayo inaongozwa na miongozo ya kimataifa na hata viwango vyetu ni vya kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu sisi kufika katika maeneo kama haya kwa sababu inatuwezesha kuonana na watu wetu ambao hatupati kuonana nao wakati tukiwa katika maofisi yetu, na ni fursa nzuri ya kutangaza fursa zilizopo katika taasisi zetu, fursa za biashara, fursa za uwekezaji na mambo mbalimbali. Kwa kweli maonesho haya ni muhimu na ndio maana sisi tukaamua kama taasisi nyingine za serikali na sisi tushiriki ili tuweze kuwafikia wananchi ambao ni katika sehemu muhimu sana ya maendeleo ya nchi yetu. Well, kwa kweli mwitikio ni mzuri sana tokea siku ya kwanza na leo umezidi kwa sababu of course kila mtu alikuwa anategemea kumuona rais wetu mpendwa Mama Samia. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, watu wanakuja kutembelea, wanauliza maswali, na cha kufurahisha ni kwamba watu wengi sana wanashindwa kutofautisha kati ya hii mamlaka ya viwanja vya ndege na shirika la ndege. Kwa wanauliza, kwa hiyo ndege yenu hii ikoje? Kwa hiyo ni wakati mzuri sana unapata kutoa uelewa kwa watu na wao wanapata kujifunza vipi sisi tunafanya kazi, tunafanya nini hasa. Wanapata kuona tofauti ya baadhi ya mambo, na bila shaka unaweza kuona watu wengi unapotaja ndege wanajua kuna kazi moja tu, kuna watu wanaitwa marubani, lakini kumbe ukija kuna mtu kama mimi afisa uhusiano, kuna mwingine anapika chai. Kwa hiyo ni watu unasema cosmopolitan kama ilivyo Zanzibar, watu wa culture tofauti, na sisi tunaishi kama ni community, airport community. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa marshalers, wale waongoza ndege wapo. Tunawafundisha watoto kwamba na wewe ukiwa mkubwa unaweza ukajifundisha namna ya kuegesha ndege, japokuwa sasa hivi kwa mfano kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kuna mitambo ile ya kusaidia ndege kutua salama inaitwa ILS, Instrumental Landing System. Unajua teknolojia inakuwa, lakini bado kuna haja ya kuhakikisha kwamba watoto wetu hao wanapata fursa ya kujifunza ili na wao waone watakapokuwa wakubwa wanataka kuwa nani. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio ni mzuri sana na feedback ni nzuri sana, watu wanafurahi. Well, tumefurahi. Unajua Tanzania na Msumbiji tuna historia nzuri sana tokea hapo zamani, baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere na mambo kama hayo. Kwa hiyo tumefurahi kuwa naye katika maonyesho hayo ya Sabasaba, na kama ilivyo tumepeleka zawadi yetu ambayo ni kasha lile la Kizanzibari. Bahati nzuri utaratibu umesema kwamba inabidi tuwasilishe awali ili wapewe kwa pamoja. Hatujapata kumpa in person mtu mmoja mmoja, lakini tumepeleka zawadi yetu ambayo ni symbol au ni alama ya Uzanzibari, na ni alama muhimu kwa sababu kwa asiyefahamu, tukisema kasha ni kifaa ambacho labda mnaweza kuweka picha yake mtu akaona kinatumika katika sherehe mbalimbali kwa Zanzibar, labda mahari, unapamba tu kwenye meza yako, na kuna makubwa zaidi ambayo yanatumika kwa shughuli tofauti. Kwa hiyo tumefurahi kupata hiyo fursa ya sisi kupeleka zawadi yetu kwa mheshimiwa mgeni rasmi. ZAA tumejidhatiti kuendelea kutoa huduma zilizo bora zenye viwango vya kimataifa, na sisi hatukusudii kuzungumza sana, vinavyoongea ni vitendo. Hapo awali nimesema, mmesikia tunzo mbalimbali ambazo uwanja wetu umepata, tunzo ya Baraza la Viwanja vya Ndege Duniani ACI la uwanja bora wa Afrika ambao unatoa huduma chini ya abiria milioni 2 kwa mwaka. Vile vile tuzo ya mabadiliko bora ya huduma za vyakula na vinywaji ambao tumeipata kupitia jengo letu la TB3 kupitia kampuni ya Emirate Leisure. Kibali tulichopata cha Umoja wa Ulaya AU, kibali cha AAR3 ambacho kinaruhusu sasa wafanyabiashara wa nchi za tatu za dunia kuweza kusafirisha bidhaa zao kwenda katika nchi za Ulaya ambapo hapo awali hatukuwa nayo. Hii tumeipata baada ya serikali yetu kuamua kuleta wawekezaji ambao wanatoa huduma za kimataifa na zenye kuaminika duniani kama Dnata, na mengi mazuri ambayo wataendelea kuyasikia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, sisi tuko hapa siku zote za maonesho ya Sabasaba. Karibuni sana.
AM Online TV.